Sasa wewe waimba. Lakini sawa. Endelea kufagia. Kwa kana madami hivi. Hapa sitaki story nyingine. Huo ujauzito ni wa nani?
Nini?
Huo ujauzito ni wa nani?
Kaka, aliyekwambia mimi ni mjamzito ni nani? Mimi nina homa ya kawaida tu.
Ni homa hii.
Ni homa ya kawaida.
Sawa, ingia ndani ujitayarishe uende hospitali.
Sawa. Sasa nikapumzike alafu nitaenda hospitali baadaye.
Sio eti kupumzika. Ingia ndani ujitayarishe uende hospitali.
Sawa.
Yaani asubuhi mbichi mtu anatapika tapika, ni homa, ni homa, ni homa, ni homa. Jitayarishe uende hospitali.
Odi. Wenyewe huku. Odi. Ah. Mzee Kangi. Habari ya kushinda?
Mzuri. Nikusaidie na nini?
Ah. Yangu hayo tena. Mbona mzee waniongelesha hivyo?
Kwanza nilikwambia usiniite mzee mimi.
Sawa. Mbona waniongelesha hivyo mimi?
Sema shida, una shida gani?
Basi mimi nina habari njema ambapo nataka tu nikufurahishe.
Una habari njema? Habari njema, umenunulia gari ama umenunulia shamba?
Si lazima kununulia shamba ama gari ndio habari njema.
Haya, sema sasa, una habari njema gani?
Hapa nilipo basi mimi na wewe tutarajia kupata mtoto.
Ati nini?
Ushasikia?
Sijasikia. Hatutarajia nini?
Hapa tutarajia kupata mtoto mimi na wewe.
Wewe una minyoo ya kichwa. Huyo aliyekupa huo ujauzito mpelekee.
Wewe usiniruke.
Sikuruke vipi?
Usiniruke kabisa maana huu ujauzito wako.
Kwanza mimi mwenyewe sizalishi.
Usiniruke. Huyu mtoto ni wako na lazima utajukumikia huyu mtoto.
Mimi sizalishi.
Huyo cha usiku ulimpata wapi?
Siri yangu hii.
Siri yako nini?
Usitake kujua.
Ndio nakwambia usiniruke, huu ujauzito wako.
Hebu niondokee hapa.
Nitaondoka lakini ujue itamfikia cha usiku hii.
Wacha kichefuchefu. Niondokee. Nakwambia ondoka.
Yaani hayo mapenzi yote kumbe ungekuja kuniruka mimi.
Wewe ulikuwa na mapenzi kwangu, mapenzi yako yalikuwa mpesa ama alikuwa nini wewe? Ujauzito mimi, ujauzito mimi, wako ujauzito. Ujauzito wetu sisi halikuwa mapeni tu, alikuwa ukitaka na mimi nilikuwa nakupa mapeni mimi. Unkwenda kwaruzo kwengine kwa uniambia mimi ule ujauzito wangu mimi wewe. Nyau wewe.
Nataka nipate japo nafasi niweze kusema nawe kidogo baba. Sema
Lipi mpenzi wangu?
Ah, tatu tatu. Ah, haki ya Mungu. Yaani kutoka tu wewe ingia. Hanambie, najua wewe ukija hapa lazima una jambo.
Ni yaani nina ujumbe mzuri ambapo niliona ni lazima pia ujue.
Tatu. Tatu. Ni jambo gani? Nataka kulisikia.
Nikwambie nisikwambie?
Ah, niambie Tatu.
Hapa nilipo na ujauzito wako. Tena inavyoonekana huyu mtoto wa kiume ambaye atarithi hizo mikoba za babu yako.
Tatu, naona wataka kunikoroga wewe. Mikoba gani hiyo niliyokuambia ataka kurithishwa mimi? Hiyo mimba si yangu. Sijui ni mimba, sijui ni ujauzito.
Wewe una wazimu wewe.
Alafu mikoba yangu ni yangu.
Kijiji chote hiki kinajua kwamba mimi natembea na wewe. Alafu sasa hivi wataka kukana huu ujauzito.
Wazi una miguu yako wewe. Nani hajui kama watembea na miguu yako? Mbona unasema natembea na wewe? Wewe ni mshenzi nini wewe?
Mshenzi ni wewe ambaye wakana mtoto wako hapa.
Kisha unikome wewe. Usinifuatilie fuatilie, nitakufanya kitu kibaya wewe. Mshenzi wewe. Toka hapa.
Lipi?
Toka hapa, nimekwambia toka.
Sikudhani kama utakuja kunifanyia hivi.
Mshenzi mkubwa, na nsiwe kukuona tena ukiti. Yaani naweza kutia mtu ujauzito kweli? Ah, mke wangu.
Huyo aliyetoka hapa ni nani? Isiyokuwa huyo sasa ndo mke wako bora kuliko mimi. Si uliniona sifai ndio maana ukamfuata huyo.
Ah, mke wangu. Ah ah, sijasema hivyo.
Na inakaa chenye alikuwa anazungumza Tatu hapa ni ukweli kwa wewe kwa amebeba ujauzito wako.
Ah.
Hivi kwa akili zako timamu wewe ni wa kumpa mimba Tatu? Na kuuliza wewe kwa akili zako timamu ni wa kumpa mimba Tatu?
Jema. Haya mambo unayoyasema wewe una uhakika nayo? Maana yule Tatu nani hamjui Tatu hapa kijijini kama yeye mchangani.
Hivi Tatu ni mtoto mdogo. Tatu ni mtoto mdogo nakuuliza. Kukutana naye ilikuwa haitoshi umpachike mimba kabisa mme wangu, huna hata haya.
Mke wangu hapo wakosa uaminifu. Yaani nakuchukulia wewe ni mtu mzima, lakini nakushangaa, yani
Mwanamume nakwambia umenichosha. Mwanamume umenichosha, umenichosha. Umenidhalilisha kijiji kizima hata sijui niweke sura yangu wapi. King'ang'anizi kama nini? Tumejionea sasa. Hayo yaweze ndio kwa heri basi nishaenda hivi.
huyu hataki kunielewa. Kwa ninavyoona basi. Mke wangu, mke wangu.
Sadakta ustadhi, mimi pia nafurahi kwa kufika kwako. Niliyokuitia hapa ustadhi, nimepata mashtaka ya kwamba ni huyu binti unayemwona hapa. Huyu binti amedhulumiwa. Kuna kijana hapa anajidai mganga mganga, jita sijui lipi huyu, amedhulumiwa 100,000 huyu.
Ondoa shaka mzee, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yasimulia kwamba ittaqu da'watul madhluma fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijaba. Ondoa shaka mzee wangu, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam yasimulia kwamba hakika dua, maombi ambayo kwamba yanatoka kwa kinywa cha aliyedhulumiwa haina pazia baina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo tungeenda kumpata huyu mzee Lipi, basi mambo yote yataenda kufafanuka.
Inshallah ustadhi, unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Waislamu hatufai kudhulumiana, na sio Waislamu tu, hatufai kudhulumu mtu yoyote. Kwa hivyo ustadhi, tushirikiane, twende guu mosi guu pili hadi kwa huyo Lipi.
Na hashindwi kukimbia huyo.
Eh?
Hashindwi kukimbia.
Akimbie kwa Lipi? Hata akakimbia, lakini tueleweni kwamba atakimbia sisi, lakini kwa Mungu ndio marejeo yetu sisi. Ni sawa, nyinyi tangulieni, acha mimi nifike hapa nyumbani nifunge ule mlango wangu, maana kuna marupurupu fulani pale asije akabebwa bebwa. Nyinyi tangulieni, inshallah tutapatana.
Sawa ustadhi, wacha sisi twende. Binti, enuka twende. Mwanangu, hebu twende zetu tukakuwahi.
Kaka, yaani mimi hapa nilipo nimekorogeka kabisa, sijielewi kabisa. Haina haja niendelee kukuficha. Wacha sasa niwe muwazi na nikwambie ukweli.
Hapa nilipo nina ujauzito.
Dada, mimi nilipona zile dalili toka mwanzo, nilijua kabisa wewe una ujauzito. Hivi unaweza niambia ujauzito ni wa nani?
Kaka, hili swala si la mizaa, maana naumia hapa nilipo mimi, na wote walionijaza hii mimba wamenikataa.
Wenye ujauzito wote wamekukataa. Kwani huo ujauzito ni watu wangapi?
Ni wa Mzee Kandi na Lipi, na wote hawanitaki. Sijui hata nifanyeje mimi.
Dada, ni heri huo ujauzito iwe ni walipi. Ukiwa Mzee Kandi umeharibu kila kitu. Na cha usiku babake ni Mzee Kandi. Huo ujauzito ukiwa Mzee Kandi, mimi namaanisha cha usiku nimemkosa.
Sawa, ni walipi, lakini yeye pia hanitaki, lakini pia Mzee Kandi pia alichangia.
Nilikutuma uende, unataka mwenyewe. Unajua sasa hii tumeregeshwa zile hati zetu za shamba, zote ziko ndani. Maana mimi nilikwambia lile shamba lazima litarudi. Ukienda chumbani kwangu hapo, angalia hapo chini ya mvungu kuna box, kuna makaratasi yako hapo ndani.
Sawa, nitaziangalia lakini si sahihi.
Kisha mimi nilikuwa namwambia dadangu kuhusu hii ndani ya somo. Vijumba holi, vijumba holi, vijumba holi, acha dadangu. Sasa ujauzito hujui wa nani. Heri kufuga mbuzi kuliko kufuga mtoto wa kike ndani ya nyumba.
Mke wangu,
Naam, mume wangu.
nimekuita ili nikuambie, maana nimekaa nikafikiria kazi ninayoifanya sidhani kama inaweza kutuendeleza kimaisha.
Mume wangu, nina furaha kusikia neno kubwa. Nina furaha tena sana. Kwa Ramadhani hii nina furaha.
Alafu pia kuna huyu Tatu anatarajia kumpata mtoto, na wewe ulisema yule Tatu tutaishi naye hapa nyumbani pia, na kwa kazi hii ambayo niko nayo,
Mume wangu, hata mjini huna ndugu, huna jamaa yoyote. Utaenda anzia wapi kule?
mke wangu, hicho ndo nilichokiamua, maana sina kazi ya kunipa kipato ya kuishi na bibi wawili. Hivyo basi mi naomba ungeniruhusu niende, maana muda sina wa kukaa hapa kijijini. Alafu isitoshe kwenye kijiji chetu gari ni moja tu la kutupeleka kijijini. Ikifika saa 12 gari huwa haliko tena, lishaenda. Sasa hivi ningependa uniambie neno la mwisho
Mume wangu,
ambalo litanifanya nikufikirie kila wakati.
kijiji kizima hiki walikuwa wanakujua wewe. Hata hivyo watu wakaja hapa wakakuona hauko, sasa dhani tu umetoroka.
Hata mimi
Mdomo wako.
Siku dhani kama utawahi nifanyia hivyo hata siku hata moja.
Ni mimi cha usiku mwingine photocopy. Upo.
Haya baba wewe, wataka kutoroka wapi?
Watakwenda wapi?
Wataka kutoroka wapi?
Ah, basi muongee kwa sauti ya upole, sauti kubwa kana kwamba
Wataka kutoroka, watoroka wenda wapi wewe?
Hapa kitaeleweka leo hapa.
Sio wajido mganga wewe.
Wapi? Simama hapa.
Sio wajido mganga.
Mganga
Hebu twamtaka huyu.
Kweli.
Hebu twamtaka huyu hapa. Wewe njoo.
Ah, nyamazeni mzee Kandi.
Ganga
Naam.
Kwa lipi tena tulikuwa tumepangana hili jambo tufanye?
tapeli huyo. Ganga tapeli sana huyo.
Ah, cha usiku. Ustadhi ankuja.
Nyamazeni, nyamazeni. Ah, mzee Kandi.
Naam.
Mbona kelele tena? Na tulikuwa hili jambo tumeongea tulifanye kwa utaratibu, tuishi kwa utaratibu. Kwa nini fujo tena? Za nini?
Wewe ustadhi bana, lakini hasira. Huu kijana anatuharibia mji huyu. Anatuharibia sehemu yetu huyu kijana huyu. Hivi alikuwa anataka kutoroka huyu na mabagibagi yake haya, ni wataka kwenda nako kwenda huko. Sasa mambo gani haya?
Haya bwana lipi? Na kuona umefungasha fungasha, hebu tuambie zile pesa za wenyewe ziko wapi? Na kama zile pesa uko nazo zirudishe kwa wenyewe.
Ustadhi, mimi nataka nitoboe jipu hapa.
Toboa
Sina hata dala. Sina hata dala. Pesa zote ninazitumia.
Una tada?
Msinilaumu, msinilaumu kabisa.
Wewe muongo, wewe umezidi sana tapeli mkubwa wewe, mnafiki mkubwa
Mtapeli!
Hebu cha
wewe.
Wewe lipi?
usiku punguza mdomo wako mkubwa.
Ah, taratibu, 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 taratibu.
Ah, mume wako umemzibia siri sana wewe.
Taratibu, taratibu. Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Upigwi bado.
Sasa yoga peni mganga mzima, tugeuze kuku leo, tugeuze kuku wewe si mganga.
Upigwi, upigwi.
Chura tapeli, igeuze sasa.
Tugeuze kuku.
Ah, taratibu, taratibu.
Hey. Mimi hata nataka nigeuze samaki haswa, maana wewe mganga
Cha usiku binti yangu.
Twendeni pole pole, twendeni pole pole.
Taratibu.
Twendeni.
Ustadhi.
Bwana lipi? Kulile. Je, pesa wenyewe umechukua?
Sema.
Ustadhi, pesa mimi.
Tuombe. Kama
Ustadhi atoe message sasa, sawa?
sawa, tuelewe kwamba hatuishi kwa milele.
Tulieni. Sauti.
Sawa? Tunaambiwa kwamba hakika wale ambao kwamba wanadhulumu wataenda kupata shida mbele za Allah. Kwa uko tayari kwenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu? Na kama huko tayari, kwa nini uchukue mali yao?
Lakini ustadhi, hiyo ni njia ya kujitafutia.
Riziki inatafutwa kwa njia tofauti tofauti, lakini si kwa hali hii. Ukichukua cha huyu unatumaini akule nini sasa? Atakula wapi? Na hiyo ndo riziki yake ambayo kwamba ameitafuta kwa nguvu zake, jasho lake. Unakula jasho la mtu leo hii? Ha? Kwa nini unakula jasho la wenyewe? Hii mali si ya kwako. Kwa hiyo tunakwambia urejeshe.
Alipe.
Ustadhi, mimi ni wewe mwanzo tatu.
Punguza mdomo tatu.
Sina ujauzito wangu.
Kwa hiyo
Uliukana, kwa hivyo pesa ya watu lazima utoe.
Ah, nimeikubali sasa kauni. Wewe cha usiku mambo haya yakuhusu.
Upo mama, mke mwenza.
we mwanzo huyu kamletea babangu mashtaka, yaliniuma sana, maana babangu ni mzee, hafai kutoka huko na kuja kupata mambo kama haya. We
Mzee Kandi, Mzee Kandi, Mzee Kandi, wewe ndo mzee wa hichi kijiji.
Naam. Naam. Naam.
Lakini natumai haya maneno naona mnapeleka sivyo ndivyo. Na tuelewe kwamba mkono mtupu haulambwi.
ndio mkono mtupu haulambwi.
Mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi, haulambwi ndio maana mimi nikachukua zile pesa.
Haya maneno
Haulambwi ndio maana mimi nikachukua pesa nikazitumia.
Usimtolee macho yako hapo. Wazungumza hivyo kwa ujasiri gani?
Kwani mume wangu kuchukua ile pesa ilikuwa na hasara gani?
Ha? Na wewe pia nao unazungumza.
Mbona adanganye? Mbona adanganye?
sasa itabidi haya maneno tuwapeleke mbele.
Mbona apeane dawa feki?
Sasa ustadhi,
Ndio.
Itabidi tuwapeleke mbele.
wajua mimi ni mzee wa kijiji na mimi nina uwezo wa kufanya lolote. Mimi nilikuwa askari zamani.
Halo. Hey.
Kwa hivi huyu anishindi.
Ni sawa. Haya maneno itabidi tuwapeleke mbele.
Sasa huyu itabidi mambo twenda kijipu na sisi hivi.
Mpaka tumsute mwanzo.
Huyu twenda kijipu. Kijipwa, kijipwa, kijipwa.
Kijipo. Yuko wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama kwa kweli ndugu zangu, ni dada zangu, kaka zangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Najua hapa katikati katika Ramadhani tukufu hii kulikuwa na changamoto nyingi sana. Kila mmoja ni lazima amekumbwa na changamoto yake, ndivyo sivyo?
Ndivyo ustadhi.
Hasa hasa nikianza kwa mzee wangu, Mzee Kandi. Wallahi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Natumai zile dua ambazo kwamba nilikuwa nikiziomba, yale mawaidha ambayo kwamba nilikuwa nikupea, natumai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameajibu kwa kauli yake, maana haukuwa hivi venye uko sahihi.
Alhamdulillah.
Basi tusiongee la zaidi isipokuwa ni kule wingi kuzidisha zile ibada, maana Ramadhani haijaisha, bado iendelea. Kwa hiyo tudumishe hizi ibada. Na mzee Lipi, kijana wetu maarufu, natumai penye umefikia umemkumbuka Mola wako mpaka saa hii watu hawakupatipati kwa zile kazi ambazo kwamba ilikuwa uko nazo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, si jambo dogo hili, si jambo dogo kiasi ya kwamba mpaka mwanadamu amtambue Mola wake, si jambo dogo. Ni wangapi leo hii wanaabudu mizimu? Ni wengi sana, wanasahau kwamba yuko Al-Khaliq, yule mwenye kuumba. Lakini hizi ni changamoto. Najua katika kikao hichi mwastaajabu kijana wetu Hassan hayuko, lakini msiwe na shaka, yeye sahihi yuko mahali pazuri, yafanye itikafu kule msikitini, mmemwacha.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Na haya ni maneno yake Mwenyezi Mungu aliposema kwamba balighu anni walau aya, nifikisheni walau ni neno moja. Na hii ndio kazi ambayo kwamba Mola wangu amenibariki nayo. Naombeni ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, mniombee pia mimi. Sio kwamba mimi yale ambayo kwamba nilikuwa nikiombea yote mimi ni mkamilifu, la, mimi ni mwanadamu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa yule ambaye kwamba twajua ametuumba sisi, na lengo la kutuumba sisi ni kwamba tumwabudu yeye. Waabudu Allah wala tushriku bihi shay'an, muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na kitu chochote. Na Mwenyezi Mungu yasema ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba wanadamu wala majini isipokuwa niabudu mimi. Huyo Mwenyezi Mungu. Turudi kwa dada yangu, tuangalieni venye alikuwa yuko, mavazi yake yalikuwa si yale ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Tumwangalieni sahihi. Unasahau kama ni yule ambaye kwamba tulikuwa tukimuona katika vipembe vipembe. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu, hili si jambo dogo. Kufikia sasa, wewe atakana uwe unamjua Mola wako, jinsi gani Mola wako unatakana umtekelezee na yeye atakutekelezea. Je, tuko tayari kuimaliza Ramadhani yetu hii kwa haya ambayo kwamba tuko nayo sahihi?
Ndiyo, tuko tayari na inshallah kwa uwezo wake Allah tutaimaliza na tutageuka.
Inshallah, kama wanavyosema likulli bidaya lahu nihaya, kila chenye mwanzo kina mwisho wake.
Na mwisho wake.
Ama sivyo, ndugu zangu? Hii Ramadhani haijaisha, lakini ina mwisho, ni wiki ijayo tu, na insha Allah soteni Mzee Kandi ametualika kwake, atatufuturisha.
Inshallah.
Idi itakuwa wapi? Kwa Mzee Kandi.
Karibuni sana. Tupe dua kabisa ustadhi.
Kumbuka nilikuambia mtu yoyote anayetaka kuja hapa hasa wa kwenu anapaswa ku
Mbafu wewe.
Dada, kuna nini?
Wewe, hilo neno utakuishia.
Anza na dada.
Sawa.
Kamera iko on huko, kwa hivyo ni nyinyi huko.
Dada. Dada, kuna nini? Mbona shemegi ametoka na hasira? Action.
Tuangalie.
Ya kutishia macho yake. Ha? Au kuona pesa pesa tu, angalia huku na kuna tu kuangalie.
Bultown Glow.
Action.
Mambo sana. Tena uko kweli?
Mimi ni shughuli zangu tu za hapa na pale, ndio maana
Mara ngapi nikwambia kama mimi nakupenda?
jema. Mimi nishakutana. Sitaki mahusiano na
Si ni kwa kurika pia kuzunguka tu.
Action.
Mdangaji mkubwa wewe, huna hata haya kazi kutembea na mume wa watu. Una uzuri gani wewe wa kumguza mume wangu wewe?
Hebu anza tena.
Sasa nimelewa.
Action.
Namtosheleza ndo maana yuanifuata.
Tatu.
Wewe tena usiniharibie saumu yangu wewe.
Jema. Subirini. Kumbukeni hii ni Ramadhani na hapa si mahali pa kugombana nyinyi wawili.
Haya, tuanze.
Watoto wangu he, mimi baba yenu he, sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali ya